Hours a day, 7 days a week, we are on air. Unasikiliza ZBC Radio.
Twauaga mwezi mwema alotuletea karima.
Waga mwezi mwema alotuletea karima.
Mwezi mwema,
Waga mwezi mwema
Allah mwezi mwema,
tuletea karima. Waga mwezi mwema
mwezi mwema,
tuletea karima.
mwezi mwema toka kwa Manani, toka kwa Manani, toka kwa Manani, umeandikwa kitabuni, ndani kitabuni kuja kwa waumini.
Wetu wa waumini.
Ah,
Jamani, tunakumbushana, hatujui leo Ramadhani ya ngapi. Mimi naijua ya kwangu.
mwezi mwema
Tulifunga pamoja lakini ya ngapi mimi najua mwenyewe na kila mtu atakuwa anajua mwenyewe. Nikianza kukuhesabia leo ya ngapi itabidi ni hatari, lakini kazi hii leo nitampa alotupigia hii kasida twauaga.
ndani kitabu.
Itabidi lazima atuambie leo ni Ramadhani ya ngapi, maanake niliogopa nikashituka tunauaga.
Leo bwana
Mbona mapema?
unajua Ramadhani inapofika ile ya 15 tu kuingia 16 ujue tena inaenda zake.
Kabisa.
Hata fikra za wananchi hawawazi tena Ramadhani, wanawaza masuala ya maandalizi ya sikukuu kwa watoto wao.
Sio wote.
Ni kweli baadhi ya wote hapo tena ikifika
Baadhi ya wote,
Sio wote.
15 hapana,
baadhi
Sio yote, sio wote.
yani mwenyekiti, ninachokwambia wewe kidogo ndo umejaaliwa. Toka Ramadhani ya kwanza watoto wana nguo na kila kitu, lakini kwa wale
Mm.
Akili zishaondoka, hawajapata paka leo.
ambao washakwenda mbio, washapigana, pengine mafundi kujenga na mambo mengine, ikifika 15 tena hawazi tena.
Mm.
Sasa Ramadhani anaanza sasa, hapa akili inabadilika.
Akili anazipoteza.
Hata majumbani ndo mwanzo wa machafuko kuelekea hapa kuelekea huko, baadhi yao.
Lakini sisi hatutaki iwe hivyo, kwa sababu unazipoteza ibada zako, kwa sababu una ibada nyingi sana za kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi hofu yangu isijekuwa unasema labda Ramadhani ndio imemaliza tena sina nafasi nayo, na ibada inavyoonyesha kama utaziacha unaelekea kuhangaikia dunia.
Na hapa ndipo Hapana.
Wakati bado Ramadhani ipo.
Ni kweli kabisa.
Hapo nimefahamu.
Mm.
Lakini hata hivi sasa hivi ninavyozungumza, kwa ukienda kwa mafundi vya rahani, watu wanaenda kupiga story kabisa.
Mm.
Biashamshoni.
Ne.
Yaani watu tena hapo wanachukuza mwenzangu hapa tena story hii inaisha story hii.
Sio story tu. Utamkuta fundi cherehani siku ile anaambiwa sisi tutakupikia sisi ndani ya nyumba yako.
Ili mradi nguo
Wewe kaa pale,
watu
tuzipate.
vipopoo atavifanya Mama Abduli, nazi atakuna Fatuma, nani majimbi
wanakaa timu
Mm.
atateleka nani. Anaambiwa wewe tushone nguo za wanetu tu. Wapo hivi
Basi.
kabisa.
tunavyozungumza, watu wapo wameshajaa majumbani kwa kutaka nguo zao, kwa sababu anawaambia mimi ikifika saa 7 naenda kuswali, nikimaliza kuswali sipandi tena kwenye cherehani.
Naingia jikoni,
Naingia jikoni.
Cherehani tunaulizana baada ya swala ya Isha. Sasa anaambiwa mama, usipate tabu, utakwenda kuswali, ukirudi wapishi tupo.
wapishi tupo,
Na kuna wengine sasa, kuna wengine wanabeba jukumu, tutakuletea sisi futari kutoka majumbani mwetu, wewe utushonee tu.
Maana yake mtu ana hiari akae dago. Ili mradi nguo tuzipate.
waushone tu.
Kwa hiyo mimi nadhani
Ndo tunakuelekea huko.
Kweli.
sio mbaya hii kaswida.
Na ndio maana hata ule utamaduni wa maduka yetu tunaona mwezi kama huu tayari 19 maduka usiku yanaanza kufunguliwa.
Ndio.
Mambo mengi yanabadilika. Si ni sawa alivyosema DJ Faza, lakini sisi humu ndani tunazidi kuwasisitiza wasiziache ibada.
Kabisa.
Ramadhani ina ibada zake na zikiondoka haziji tena.
Na tukumbuke
Itabidi uisubiri Ramadhani ijayo, na tuna usiku mkubwa wa Lailatul Qadr ambao tunausubiri sisi ndani ya kumi letu la mwisho, si ndio?
Na huwezi kujua kama
Kuanzia kesho tunatumbukia kwenye kumi la mwisho.
kabisa.
Tunalianza kumi la mwisho Lailatul Qadr.
Kabisa. Tunakwenda kuitafuta usiku wenye cheo.
Lakini pia tukumbuke hata Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizungumza kwamba watu tusijae Ramadhani makumi ya mwanzo,
Alhaj.
Mm.
tujae pia mpaka makumi ya mwisho
Hata ikimaliza Ramadhani pia
Misikitini.
misikitini.
inapendeza.
Japokuwa tunauaga huu saumu mwezi, kwa hiyo lakini sasa tusio tena ndo safu zile zikaanza kupungua pungua.
Katika sehemu za ibada. Huo mwezi zikapungua kwa nguvu mno.
Tujae mpaka siku za mwisho na tujae kila siku
Mpaka siku ya Idi na siku nyingine.
Mm.
Na siku nyingine tuwepo kabisa.
Tuwepo, tunafanya ibada zetu kwa sababu Mungu haombwi siku moja tu, haombwi kwa siku maalum.
Tuendelee, mwenyekiti.
Siku zote Mungu anaombwa.
Na sio mwezi mmoja tu anaombwa Mungu.
Jamani, jamani, karibu kwenye Chapuo. Mambo yetu ni mazuri, muda wetu ni mzuri, tutakwenda nao mpaka majira saa 6 kamili za mchana wa leo. Lakini nadhani umeweza kusikia zile siku 100 za Dr. Hussein Ali Mwinyi, kiongozi wetu, rais wetu. Lakini leo Waziri Hamza aliweza kuzungumzia lao mawili matatu.
Naam.
Na nadhani ndani ya wizara yake kumebeba mambo mengi, mambo ya maafa, mambo mengi mengi sana yalikuwemo ndani yake, na nadhani pia umeweza kuyapata. Kesho pia siku hatujui waziri gani atakwenda kukamata nafasi yake. Sisi tunakwambia daima bahari haikauki, lakini king'amuzi chako cha Baiti tunasema ndo habari ya mjini, tulizo la nyumba. Wala usihangaike, nende katika mawakala wetu mbalimbali ukapate king'amuzi chako, mambo yako yawe mazuri. Lakini nakukumbusha tena, ile siku moja imebakia moja tena, moja kubwa sana ya heshima na taadhima, kwenda kukienzi kitabu kitukufu, kwenda kukienzi kitabu kitakatifu. Mimi nakwambia ya kwamba ni kitabu cha Qur'ani. Shime shime, tuhudhurie kwa wingi katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an katika viwanja vya Amani, kama tulivyoweza kufanikisha jambo letu la iftar. Basi mimi nadhani sote kwa umoja wetu, hatujajali jua, hatujajali mvua, tulifika kwa wingi. Sasa kitabu kisichokuwa na shaka yoyote ndani yake, muda wake, wakati wake, siku yake moja pia imefikia Jumamosi ambayo tunakwenda nayo. Sasa kama bado hujachangia, mimi nakwambia nenda kachangie kwa hali na mali. Mimi natamani Mungu angenipa uwezo, basi Zanzibar nzima ningesambaza mabasi, watu wafike siku ya mashindano ya Qur'ani, wawende kukisikiliza kitabu kitukufu. Nini nimetoa, sio kama ndo sina uwezo hata kutoa. Nimetoa tu, sijali, kwa sababu tuna washiriki kutoka mataifa mbalimbali, wanataka sehemu nyingi za kulala, wanataka kufutarishwa, wanataka mambo mingi. Njoo zako, njoo zako muumini, njoo zako mwananchi, njoo zako wewe ambaye Mungu kakupa, na kama umepewa lazima utoe. Mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tunakwenda nayo siku ya Jumamosi. Madrasa zote, walimu wa madrasa, Waislamu wote, watu wote, twendeni katika uwanja wa Amani tukazipate fadhila za Ramadhani, kwa sababu tunajua Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo shime shime tujitokeze kwa wingi tukaujaze uwanja ili jambo letu siku yetu moja iweze kumalizika kwa salama na amani. Hili ndo chapuo letu. Langu jina ni Mwanahawa Rajabu, kinita Mama Abdul. Mambo yote yatakaa sawa sawia. Mimi nakukaribisha, nimo na wenzangu humu ndani. Chapuo muda tunao, tutaendelea kutamba nao mpaka pale majira saa 6 kamili za mchana wa leo. Nambari zetu za simu ni zile zile za kawaida. Katika ujumbe mfupi wa maneno ni 0658 249022, lakini kwa upande wa kupiga simu ni 0778 3656 56. Kama upo njiani, upo barabarani, upo dukani, upo sehemu yoyote, fungua YouTube utaweza kutupata live ZBC Radio Zanzibar. Sisi tupo kwa ajili yako na mazuri utayapata ndani ya siku hii ya leo. Usiogope, kasida isikuogopeshe. Tunakwenda nayo bado, Ramadhani tunayo. Japo wengine hatujamaliza kwa sababu tuna maombi mengi, tunataka mengi, na unaambiwa Ramadhani ukiomba chombo kinakwenda moja kwa moja hicho kwa hewa. Ustaz Muharram.
Naam.
Kasida watu wanaiogopa hiyo.
Haya, unaambiwa kubwa ni kuendeleza tu kumcha Mungu. Bado Ramadhani hata kama zinasogea, tuko mwezi 19, kila tukisogea mbele unazidi unaambiwa wewe binadamu, wewe mja, wewe muumini, uzidi kujielekeza kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutafuta toba, kuomba msamaha kwa yale ambayo tunakosea, ikiwemo ya siri, ikiwemo ya dhahiri. Mimi ni Dida, mama yake na Hassan, ukiniita Uktidida, nikwambie karibu. Ni Jumatatu, Chapuo sisi tupo, kawaida yetu tupo. Hata kama tukipata dakika moja, sisi tutakufikishia kile ambacho tumekuandalia, na we mwenyewe utafurahi, bila kusahau kile kipengele chetu cha futari ya leo, ambapo wengi tunakuwa tunapokea message huko. Maana unaambiwa muumini unafunga, lakini ili hali unasubiri wakati wa kufutari, wewe uliyejaliwa na wewe ambaye unajiuliza leo mimi nitafutari nini? Mimi nikwambie karibu katika Chapuo.
Haya, mimi niseme katika swala zima la mashindano ya Qur'ani ni vizuri watu wakajitokeza kwa wingi katika kuchangia. Kuchangia ni swala muhimu sana, na unapotoa na wewe unapata vile vile. Kama Mungu kakujalia, kakubariki, unacho chochote kitu, basi ni vizuri kuchangia.
We mwenyewe utaona binafsi, usiziweke hizo pesa. Pesa hazisemi, sio kila siku nasema sina pesa.
Zitawaka moto hizo.
Pesa hazisemi jamani, tuchangie katika mambo mazuri mazuri,
Panya watazila pesa hizo.
ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu. Baada ya mapumziko ya siku mbili ya kipindi hiki cha CHAPUO tunakutana tena. Ni Jumatatu tulivu kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tupo wazima wa afya, lakini kwa wale ambao wanaumwa Mwenyezi Mungu atawapa shufaa. Kikubwa zaidi tuombe, tujitahidi kuomba. Tujitahidi kuomba, lakini vile vile tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu alokamilika. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo huu mwezi tuutumie vizuri. Ni mwezi mmoja tu, sisemi kwamba miezi mingine si haiko vizuri kwa ajili ya kuomba, lakini huu ni mwezi adhimu kwetu na hatujui mwakani kama tutafika ama hatufiki. Mimi naitwa Ukti Asha Hamadi.
Ustaz Muharram, time yako sasa, kamata jembe ukalime.
Naam. Mimi moja kwa moja tuingie katika kumwangalia mheshimiwa wangu Mheshimiwa Hamza pale alipozungumza majanga na mambo mengine, lakini kuna kitu kimoja kikubwa kipo katika jamii, watu wengi kinahitaji ufafanuzi.
Mheshimiwa Hamza. Mabasi yalitoa
Watu tunajenga kweli majumba mazuri mazuri, lakini tunasahau kwamba zile nyumba nazo zinahitaji bima. Hichi ni kitu ambacho wananchi tunataka
House insurance tunasema.
Umenifahamu, kuweza kukiangalia kwa umakini, kwa sababu leo nimepata ufafanuzi mzuri kuhusu ile bima na majanga
Ya moto.
na swala la majanga. Yaani mtu anahisi kwamba nyumba yake imeondoka na upepo tu vu, basi yeye anaandika kwamba serikali itakuja itamsaidia, lakini kumbe chombo kinachohusika ni swala la bima.
Okay. Kipo.
Yale yanakuwa ni maafa. Kuna majanga na maafa.
Maafa.
Kwa hiyo watu tujitokeze kwa wingi kwamba umejenga nyumba ya gharama milioni 50, milioni 20, hata milioni 10, si vibaya kwenda kuikatia bima. Wakati una chombo cha pikipiki cha milioni 2 unakatia bima.
Kabisa.
Pale niliweza kupata ufunuo mkubwa wa akili wa kusema kwamba kuna umuhimu, kwa sababu majanga ya nyumba mara nyingi mengi, pengine nyumba imedondokewa na mnazi, pengine nyumba ndio imebebwa mabati na upepo, nyumba pengine imedondoka ukuta, imepita maji, unajua tena yanavyotoboa toboa.
Imewaka moto.
Lakini jambo la pili nataka kulisisitiza kweli, kuna baadhi ya watu, hii mitaro imejengwa juzi juzi, barabara hizi mpya ambazo zinatengenezwa za ndani, tunakuta watu kwa makusudi wakati mwingine ndio wanaenda kutumbukiza zile takataka.
Kabisa kabisa.
Sasa ule mtaro maana yake nini? Unakwenda mbele, takataka zinaziba, zikiziba tunakuja kusema kwamba serikali hawajafanya lolote, hawajafanya chochote, kazi si nzuri, lakini kumbe wewe madude yako ya mbatata, viazi mbatata na mambo mengine, machupa, mapempas na mambo mengine ndiyo yaloziba ule mtaro.
Kazi si nzuri, kazi mbaya, pesa zimepelekwa bure kwa mwekezaji. Machupa, mapempas, matakataka, matambara.
Kama tutaweza kuutunza sisi wenyewe wakati vitu vimefanya vizuri, ikija mvua basi itakuja kutupa jambo.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi hichi mvua inanyesha na wananchi nadhani wapo katika hii taharuki ya kuweza kila mmoja atake kuingiliwa na maji, basi tuweze kuwa tuwe tayari kuhakikisha kwamba ile mitaro tunailinda.
Mimi nadhani turudi katika ule utamaduni wetu wa taka kuchoma moto. Taka kuchoma moto, kwa sababu kuna vitu sasa unahisi unasema huyu kwa nini hizi taka zake zigolote hajalichoma moto? Kwa sababu zile taka zinachomeka moto. Kwa hiyo turudini katika utamaduni wetu wa kuchoma taka moto. Ikiwa wewe unaona tabu kuchukua taka zako kuzipeleka kwenye silabi ama kuzipeleka jaani, basi zichome moto pembeni ya nyumba yako, jambo limekwisha.
Mbali na hilo kuna mitaa, kuna utaratibu maalum, kila wiki mara moja linakuwa linapita gari la
Na
La taka unalipia.
taka kwa ajili ya kuchukua taka, unalipia.
Wengine wanaona tabu 4,000 anaiona kama sijui kitu gani.
labda nikuweke sawa, swala la kuchoma moto katika mitaa linakuwa kidogo kinyume na kisheria tunavyotakiwa.
Katika shehia yetu
Unapochoma moto basi kuwe na mamlaka husika. Umenifahamu eh?
Sio taka nyingi hata hivyo. Si umefagia fagia unachoma taka moto pale, baadaye unazima, kazi imekwisha.
Hata hivyo kwa sababu yani nazungumza kutokana na taaluma. Wale watu wazima moto wanatoa utaalamu jinsi ya vile ambavyo unataka kuchoma moto ukiwa mtaani. Lakini vizuri kama alivyozungumza mama Mipango, tuwe tayari zile takataka zetu kuzipeleka sehemu husika.
Umenielewa eh?
Na ndo hawajawa tayari sasa kuliko kuzipeleka kwenye mitaro na wazichome moto, kwa sababu zinakuwa taka sio nyingi.
Unajua wakati mwingine mwenyekiti, sisi huku mtaani tunakuwa wakaidi wa makusudi, kwa sababu mtu anakataa kutoa shilingi 3,000 kwa mwezi kwa makusudi, lakini zile taka zinakusanywa mara ngapi?
Kabisa. Anaona kama atatoa milioni
Umenifahamu? Mimi nadhani uje tu ule mradi wa miradi ile ya magari ya taka, kwamba taka zikinunuliwa huu mradi uje haraka haraka wao
wa magari ya taka.
Kila mmoja atatoa.
Mbona kila mmoja atakuwa na taka nyingi?
Umenifahamu? Ukija huu mradi kwamba tunanunua takataka, mimi nadhani sasa hapo tutakuwa kidogo umetuokoa. Mimi naomba uje haraka haraka huu mradi.
Jambo litakuwa limekwisha.
Lakini kwa kusema tu kwamba wananchi mtaani huko yani shilingi 3,000 mtu anaiona nyingi, Analichukua takataka aenda kulitupa
Hamna tena mizozo. Hatari kweli kweli. Wapo kweli, hatukatai, wengine hawana.
Hawana wengine.
Lakini itabidi ifikie wakati uwe nayo.
Mwenyekiti wewe huna, lakini mtoto naamini atakuwa anafanya japo kibarua kwa shilingi 3,000 atatoa.
Atakusaidia kwenye familia.
Na wale wenye kaya wanajua kaya maskini kwamba huyu kweli maskini, na kaya maskini zimeandikishwa katika mitaa.
Kila mitaa, kila sheria.
Umeelewa? Sasa haiwezekani kama wewe ni kaya maskini mwenyekiti, bora uandikwe ujulikane, watu watakutolea.
Usaidiwe.
Sio kuchukua jipolo lako la taka ukaenda ukaziba kwenye mtaro.
Mfano mdogo katika shehia yetu sisi tunakuwa tunapitishwa kila Jumatano taka zinakuja kuchukuliwa, lakini kwa wale watu ambao wasiojiweza, watu wazima walikuwa hawana shughuli zozote, wanasamehewa, zinachukuliwa taka lakini hawadaiwi pesa za taka.
Ndio tunazungumza kaya maskini ipo, kuna miradi. Pengine unakuta kijumba mzee yuko peke yake mule. Sasa ukamtolesha kweli 3,000.
Taka yake haifiki hata polo.
Haiwezekani.
Hiyo pesa yenyewe ya pensheni ya Dr. Hussein Mwinyi haimtoshi.
Inabidi pia anasaidiwa. Kwa hiyo kujiorodhesha ni kitu cha msingi Sio unasema tu mimi sina sababu za msingi hazionekani, lakini kila siku unatuvalia vijora vipya.
Kabisa.
Wa mwanzo wewe kufika shughulini, wewe ndio wa mwanzo kutoa
Kaya maskini.
Kinachoingia mjini na wewe unacho.
michango, vikoba vyote unavicheza weye, utazitoa pesa za taka, masihara hakuna.
Utoe tu 4,000.
Kwa sababu yale magari yanatumia, kwa sababu huyu mmoja ndio ambaye pengine ndo anotuchafulia ule msingi, hatumuoni. Na kuna watu wana tabia saa 8 za usiku anatoka anaenda kutupa pale. Sisi tumelala ndani hatumuoni, kumbe mbaya wetu uko pale pale mtaani kwetu.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nahisi leo twende kwenye mada ya mafundi ambao Wanashona nguo hizi za kubana katika mwezi mtukufu, katika siku za sikukuu, katika siku za sikukuu zikiwa nyembamba zinambana mtoto mpaka unamjua huyu mtoto
Ile ndogo tu.
Hapumui.
hii nguo hapumui au ina ushawishi fulani. Bado tunao mafundi kwa sababu huu ndio wakati wao.
Kuna mpaka za kununua hizo.
Mbona mmetuandama sana jamani?
Au unaenda
Kashapiga kelele.
Au unaenda kumnunulia mtoto nguo, unamuona hii nguo hii ina ushawishi fulani.
Naona tumeandamwa sana.
Hatari kweli kweli.
Katika siku za sikukuu.
Lakini unajua Ustaz Muharram, hebu tujiulize, kosa la fundi, kosa la mzazi,
mzazi,
Nani hapo?
Mangojea. Kosa la mzazi tutarudi kwa watoto age fulani ambao hawana mamlaka yoyote ya kuthubutu kusema mimi mama nishone hivi. Lakini nikirudi kwangu mimi kwenye age za watoto ambao kidogo wamekuwa, wazee wao wamewapa pesa, wanakwenda kukata vitambaa wanapeleka kwa mafundi. Sasa hapa lazima tuutafute mwarobaini uko wapi? Kosa la nani?
Kote, kote.
Au fundi akatae kushona zile nguo.
Kote kote. Fundi yeye anataka pesa, fundi anachukua mshono.
Pia ana uwezo wa kukataa.
Umenifahamu?
Wengine hawashoni wao, mauti toka mapema kwambia mimi nguo ni gande gande, mimi sishoni.
Wengine hawashoni. Mimi nahisi hapo
Ngoja uzuri tunaye mshoni hapa.
No, yani Kwa vile tushazungumzia mafundi tusiandame sana jamani.
Unakwenda katika mikakati ipi?
Ndio wakati wao.
Tunazungumza mada, hatuandami wa mafundi.
Sisi tunazungumzia mada.
Tunazungumza uhalisia na jamii yetu inapokwenda, kwa sababu unaambua jambo baya ulikemee. Sasa ikiwa fundi wewe mwenyewe unashona hizo nguo, kwa hiyo tayari kukemea jambo baya.
Kwa sababu hizi nguo wanapovaa watoto, umesikia fundi?
Ndio.
Hizi nguo wanapovaa watoto kuna ushawishi wa ubakaji, kuna ushawishi wa kufanya vitu mbalimbali.
Mambo mengi yajitokeza.
Unajua kila mmoja na nafsi zake.
Unakwenda kutamanisha watu ambao nafsi zao zilikuwa zimetulia.
Lakini pia huyu mtoto unamfundisha nini wakati anaenda sikukuuni kapiga picha ile nguo, anakuja kuiona mkubwa, anasema ah, kumbe mimi ndo nilikuwa wazazi wangu hao, kwa sababu ni mwezi wa kufundishana mema huu.
Baadaye. Kabisa. Mema na kukatazana mabaya.
Na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ni moja ya vishawishi.
Na mtoto yule anakuwa kakulia nguo zile, baadaye anakuja kuzivaa, mzazi unaruka juu.
Usiseme tunawaandama sisi hawa
Wakati wewe mwenyewe ndio ulomvesha zile
Sasa hapo kuna mambo mawili.
tunao mpaka siku ya sikukuu hao.
Hapo kuna mambo mawili. Kuna mafundi kushona
Na ndio maana nikasema mimi mwanzo kuna mafundi, kuna wazazi na watoto wenyewe.
na kuna Na watoto.
Lawama tumpe nani? Tutafuteni mwarobaini. Hilo jambo liko clear, liko wazi kabisa.
Kwa sababu tujue kuna baadhi ya wazazi anachokisema mtoto ndio hicho hicho.
Ulimwengu wa bata.
Anachokisema mtoto ndio hicho hicho. Akimwona shoga yake kashona mshono mzuri na kwambia, lakini ule unamtight yeye anaona mzuri japo si mzuri, atakwambia mimi nataka mshono kama mtu fulani.
Hilo rika la wari na vigori.
Ushanifahamu, eh? Ehe. Kwa hiyo mzazi anakuwa hawezi kumpinga, hawezi kumkosoa, yani Kosea mwanawe, ushafahamu eh?
Kumkosoa, anampenda mwanawe,
Kwa hiyo anachokitaka mwanawe ndio hicho hicho, lakini kuna ile ya mafundi ya kufanya makusudi, kama kipindi ambacho tumezungumzia swala la fundi kubana kitambaa ili mradi apate
aende na sayansi na teknolojia.
Apate na yeye.
Ehe.
Lakini lipo Asha, licha Mi nitaangalia kwa upande wa wazazi.
Turudi kwa watoto sasa. Ehe.
Tukiangalia wazazi, tuseme kweli jamani, sisi ndo wazazi na sisi ndo walezi. Baadhi ya wazazi hizi nguo za namna hiyo ambazo tunazizungumza, mzazi mwenyewe anampeleka mtoto wake wa miaka 3, mtoto wa miaka 4, nguo anaibana, nifanyie na modo kwa sababu mwenyewe anahisi ile namna ambavyo mtoto wake kwake
Naungana na wewe.
Atapendeza.
yeye mtazamo wake na zile nguo ambazo tunasema mtoto akuwa watu hawazitaki.
Itamka.
Kwa hiyo baadhi ya wazazi wapo. Kwa hiyo we mzazi, kama unatusikia, badilika huko tunakwenda, tutakuja wapiga watoto mikwaju ambapo mikwaju hiyo ilikuwa inatustahikia sisi wazazi, kwa sababu wewe ndiye uliomfundisha.
Ndio,
Wewe ndio ulimuonesha njia.
Kuna stori moja hiyo ni imetokea kabisa. Kuna mzazi mwanamke alikuwa anavutana na mumewe. Mama mtu anataka nguo hizi suruali tu modomodo nini, mtoto wa kike kumvalisha.
ndio,
Baba mtu anakataa. Wale watoto wakavalishwa zile nguo mpaka watoto washafika kuwa ni vigori kabisa. Sasa mama mtu anataka kujirudi, si unajua, anataka sasa watoto wavalishe, anaambia mama, sisi nguo hizo hatuziwezi, tunapata shida kutembea.
ndio, hatuzitaki,
Kabisa
manake
Sasa hapo
kabisa, sio
mazoea
hilo ni kosa la mzazi eh.
kutembea tu, mpaka ile kupendeza ile, maanake ile fitting yako unajiona mimi kanzu hapana, kwa kweli.
Anajiona mtoto hawezi, hawezi, hawezi
Kwa hiyo wazazi na walezi, jukumu hilo wabadilike wao wenyewe, wanapokwenda kuwashonea watoto wao wawe tayari. Wako mafundi ambao moja kwa moja anakwambia mimi sishoni nguo hizo,
Wanakataa kwa
kabisa.
anakataa kwa sababu
sababu na yeye anabeba dhima pia kwa Mwenyezi Mungu.
anajua anavunja tamaduni na silka.
Ndio,
Lakini pia najua lile tatizo ambalo litakwenda kumpata yule mtoto kwa ile nguo ambayo kaivaa, mimi ndo chanzo, mimi ndo niloishona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine nafsi zao nyepesi, na kuna watoto mashallah, Mungu kawaumba wameumbika na wako vizuri. Kwa sababu tunajijua binadamu hatujafanana, kila mtu na maumbile yake bwana.
Kabisa.
Lakini leo nakwenda kumshonea mtoto mdogo nguo ambayo inaleta matamanio na watoto wale, sometime unakuta wewe mzazi wala hushiriki kuwapeleka katika viwanja,
ndio.
Upo hasa.
unawaachia watoto wanafatana na watoto. Kwa hiyo inakuwa shughuli na mtihani kweli kweli, na pia unawatia hasada watoto na maneno, kwa sababu mtoto anapoanza kutoka mtaani tu, kwa sababu unajua kuna baadhi ya mitaa ya Uswahilini sikukuu watu wanakaa barazani maalum au wanatizama watu tunakashonewa na nani,
Huachwi, huachwi. Na
Wanatizama tu,
kwani yule
kavaa nini naye
kwani kavaa nini?
umeona eh?
Mbona kituko?
alimuona
Malizeni maneno.
Mama Abduli, unaanziwa kwani alimuona yule mwanawe hata naye amshonee?
Umeona hatari kweli kweli.
Wengine wanakuambia Mungu kamjua ajavyo akamuumba utakavyo.
Mtihani.
Umeona maneno hayo.
Maneno yote yanamaliza.
Hatari kweli kweli. Lakini muda tunao bado, swala za Ijumaa bado zinaendelea kwenye misikiti yetu mbalimbali. Mimi nadhani mahatubu wanaposimama kwenye membar waweze kulisisitiza suala la mavazi ndani ya Idi. Sio jambo baya. Ofisi ya Mufti nadhani pia inatusikiliza vizuri sana, ingawa sasa hivi hutuba zile zinatoka kule, basi waweze pia kujumuisha nayo masuala. Wazazi wawe mstari wa mbele kuwakinga watoto wao na mavazi yasiyokuwa na maadili. Tunapokea simu zetu tano tu, tunahitaji mchango wako, lakini pia kuna nguo za ready made. Kama Asha alivyosema, tuwacheni washoni tu. Sasa tunawaika pembeni washoni, lakini pia kuna nguo za ready made ambazo zishashonwa nje za ughaibuni huko, lakini nguo tunakwenda sisi wafanyabiashara tunazichukua na tunazileta madukani kwetu, lakini wazazi tunatoa fedha tunazinunua nguo na watoto wetu wanavaa.
Ndio, ndio. Na hapo hapo hatuwezi kusema labda kama tunaharibu biashara ya watu, isipokuwa zile nguo zinakuwa na saizi. Wewe mtoto wako ana miaka 3, huwezi kumchukulia nguo ya mtoto wa miaka 2 ili mradi mbane.
Kabisa.
Ushafahamu eh?
Imbani si ndio unavyotaka Asha aoneshe kae shepu shepu.
Chukua ile ya miaka 3. Lakini leo hii mtu atataka hii ya miaka 3 mwanangu haimfai, naitaka hii ya miaka 2 hasa imtaiti vizuri, aonekane hasa kama kavaa.
Na kwenye hizi nguo za kununua, hizi nguo za kununua huko ndo shughuli imezidi zaidi, kwa sababu nguo ya kununua nalo likiwa purure mtoto hatoboi.
Mtihani kweli kweli.
Unajua hapa kwa anayetizama ZBC, kwa yule asofahamu atasema hawa hawana la kusema, lakini siku likikufika
Eh.
Ndo utajua maana yake, utajua hujui.
ndo utakuja kujua kusema kwamba Hii kitu ina maana sana. Tubadilike kuhakikisha kwamba baadhi ya watoto wa kike hususan tunazungumzia lika ya wariwari wanapokwenda katika kushona sikukuu, bado hatujafika kushona hizi nguo, kwamba waangalie mishono ambayo yenyeweza kuwastiri.
Viwanja vya sikukuu.
Umenifahamu? Sisi zamani tulikuwa tunashonewa nguo, unavaa sikukuu ya leo, unavaa na sikukuu ya mwakani, inakutosha.
Mfungo tatu na mfungo mosi.
Lakini leo unaenda kushona nguo, ukimalizika tu sikukuu, ukinenepa kidogo haikutoshi.
Avae jioni.
Mtoto havai tena. Na kama pia umeamua kumshonea mtoto wako nguo fupi, mveshe na tight chini pia.
Kabisa.
Inapendeza mbona? Kuliko kumwacha hivi hivi maungo wazi. Lakini pia hasada unaweza kumsababishia mtoto wako mambo mengi bila mwenyewe kujifahamu.
Sasa Mama Abduli, Si nguo ndogo tena unamalizia na piko.
Sikukuu inamaliza, mtoto anaanza kuumwa. Umeona?
Na siku hizi ndo fashion iliyoingia.
We mama mtu mwaka wa sita hujaipaka.
Siku hizi kama hujashona kiguo kifupi,
Mapambo hayo. Kweli kweli.
Unamalizia piko. We mama mtu baada ya shughuli.
Yaani, msichana.
Wakati sisi zamani tunapakwa machenza na misumeno.
Kabisa, na barabara yako.
Tutakuja kulijadili, lina muda wake. Wacha tupokee simu kwa sababu muda wetu umekwenda kweli kweli. Kwenye laini yetu, halo. Kwenye laini, halo, kupitia 0778 36 56 56 tupigie simu. Kwenye laini, halo.
Naam, salamu alaikum. Mama Abduli,
Wa alaikum salam. Habari yako?
Habari nzuri, usinyi hapo studio.
Hapa sisi hatujambo, tuko vizuri. Tuambie unaitwa nani na kwa sasa umetulia mtaa wa wapi?
Ah, huyu si mwingine bwana seba wako bwana Obama Mza Kongo, ningepatikana pale za Kisauni Jambonia kwa sasa bwana.
Asante. Habari za Ramadhani ndugu yangu Hamza Kongo.
Ah, Ramadhani imefika, nashukuru Mungu, na sasa hivi tena tukiingia nani tukitoka tunadewa sikukuu.
Poleni sana. Kama huna we mwambie mie sina, wala usiogope wala usijali.
Unazania kuna wengine wanaelewa hilo?
Watafahamu tu, hana sichokielewa.
Uke huko nje, uke huko nje, uke huko nje mume wangu. Na unasingi kama hujaje na pesa ya sikukuu. Nakwambia sasa hivi pesa.
Haya bwana, tuchangie pamoja. Pesa ndo anazitaka hizo, lakini asende kumshonea mtoto nguo zilokuwa hazina maadili au vipi?
Hiyo kweli, mimi sikufichi. Juzi nimegoma na mama watoto wangu. Nikamwambia mke wangu, watoto sasa washakuwa nguo za kimaajabu sitaki. Nimeshakwambia kama una nini nini, kwani leo wewe basi. Kaambia mke wangu wacha kuyo nguo za stara. Ah, mimi na hivi tena tukiona si haba. Ingawa juzi kati mambo ya watoto mpike chakula hichi hakunipikia.
Anataka kuongezewa mwenziwe huyo.
Watatu wa sita.
Sisemi sana na kusikia, sisemi sana.
Haya, asante bwana, asante, tunakutakia siku njema.
Haya, asante sana.
Asante. Ni kweli kabisa, baba aliyekuwa mwema lazima jambo hili alikemee ndani ya nyumba yake.
Hakuna baba yoyote yule mtoto wa mtu mzee wa kiume, kwa sababu wewe imagine wewe ndo mzazi wa kiume, unamuona mwanao amevaa nguo mpaka unajua kila mmoja na maumbile yake Mwenyezi Mungu, umenifahamu, na matamanio yanaanza kwenye macho, na ukija ukiambiwa unaanza kabisa kwenye macho. Sasa wewe mtoto wako unamuona hivi, unajua kabisa huyu akitoka nje wanaume wenzangu wataanza kumtamani, na vijana wale wenye lika miaka 5, miaka mingapi mingapi, hapa unaongeza nini?
Hakuna usalama huko.
Na kila siku serikali inazungumza masuala ya ubakaji, umenifahamu? Mtu aenda kubakwa mtoto wa miaka 3 ije kuwa mtoto wa miaka 9, miaka 11.
Anabakwa mtoto mchanga.
Umenifahamu bwana?
Mtihani.
Sasa hebu tujaribu kuangalia kuepusha hivi
Tena wala hana kitu cha kutamanisha.
Hasada Kabisa kabisa.
vishawishi Huu ndo mwezi ambao wa kuangalia na ndo mwezi ambao tunajifunza vingi.
Tuvikemee sisi wenyewe ili viweze kuondoka. Hilo jambo hatulitaki.
Fundi, ukiletewa vitu kama hivi usishone.
Tunataka tuke moja, Watoto wote wamevaa nguo za staha na heshima. Ikiwezekana mashungi pia waveshwe.
Kabisa.
Haya, simu yetu moja na moja inafuata kwenye laini. Halo, kwenye laini. Halo, kwenye laini. Halo, hajawa tayari, muda wetu unakwenda na mada yetu ipo hewani. Tujiepushe kuwashonea watoto wetu nguo zisizokuwa na maadili. Kuepusha matamanio maana kuna watu hawapigiwi wanacheza.
Kabisa. We hivi sasa hivi darajani ukipita tukimkuta mtu ambaye amevaa nguo ile, japokuwa ndo tuko katika dini tofauti, Lakini unamkuta mtu nguo imekaa na anatembea Mtihani.
Kabisa. Na mwili imemganda. Mtoto kavaa mpira.
Unababaika, saumu inatenguka.
Na ukweli kabisa. Ustazi Muharram.
Lakini kwa sasa hivi haya mambo hayapo. Mtu uko shwari kabisa.
Mmoja mmoja mji upo shwari, lakini mmoja mmoja wapo. Mimi
Tumejaribu kutembea.
Ukiona pandisha vioo vya gari.
Ni kweli.
Kabisa, kabisa.
Mmoja mmoja wapo.
Fanya kama hujaona.
Japokuwa unaambiwa ukitizama sasa, mimi utizamaga hivi
Kwa miwani.
Upepesi
Unapokosa mara moja.
Unajua ndio nimegeuza hiyo.
Kwa maana hiyo upepesi.
Kwa hiyo ukitizama unaambiwa utizame sasa.
Ukiondoka umeondoka.
Mate tusimeze.
Sijui.
Simu moja kwenye laini. Halo. Kwenye laini, halo.
Nakusikia.
Naam, habari yako ndugu yetu?
Safi, alhamdulillah, kwema.
Hapa sisi hatujambo, sote tuko vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Natokea zangu Zanzibar, naitwa Isa Ahmad Jumane.
Tuambie sasa mada unaizungumziaje, watoto kuveshwa nguo zisizofaa, nguo za waziwazi, mpasuo mpasuo.
Mimi nakuungeni mkono dada zangu. Kutokana na mazingira sasa hivi wazee wetu wamepotokwa na akili za kidunia. Aha.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Twauaga mwezi mwema mtukufu Ramadhan. Ustazi Muharram kasida ameitia, ina maana kubwa sana. Tunauaga lakini tunakokwenda tusije tukafanya mambo ya ovyo. Lakini tunauaga bado haujesha, ibada ziendelee. Sio mwezi tunauaga alafu sisi tunajipanga na mengine.
Kabisa.
Jamani, mambo yetu ni mazuri kweli kweli ndani ya Chapuo. Sisi tuna breki kidogo, tukirudi mengine yatafuata humu ndani.
Twauaga mwezi mwema alotuletea karima. Mwezi mwema. Mwezi mwema toka kwa Manani, toka kwa Manani, toka kwa Manani, umeandikwa kitabuni, ndani kitabuni kuja kwa waumini.
Mwema toka kwa Manani, toka kwa Manani, toka kwa Manani, umeandikwa kitabuni, ndani kitabuni kuja kwa waumini.
Mwezi mwema toka kwa Manani, toka kwa
Mambo yetu mazuri kweli kweli ndani ya Chapuo, dakika zetu 40 ambazo ndo tunazo humu ndani, lakini ule muda wetu umefika, si mapema sana. Kuna watu washakusahau, umetuhama, umetukimbia, lakini tumesema haiwezekani, lazima utakuja tena, si ndio bwana? Kwa nguvu zote katika ile iftari yetu ya leo, muda wetu umefika, tunakwenda kupikiwa sasa, na leo hatujui tutapikiwa chakula gani. Mimi na wewe tuwe tayari ili kuweza kukisubiri hicho chakula ambacho nuru humu ndani, nuru ya matumaini, nuru ya faraja, nuru ala nur. Mengine simalizi mimi, naogopa jamani. Ramadhani njema twenzetu, karibu mgeni wetu. Ustazi Muharram umemwona?
Nimeona.
Ustazi anayetulinda humu ndani.
Hatari hivyo jamani. Karibu, sogelea maiki, umekuwa kama mgeni wa mambo. Na yako mwenyewe haya.
Hapa nishafika mwisho bo.
Haya, karibu karibu, habari za Ramadhani?
Alhamdulillah, si za kwenu.
Sote hatujambo.
Mwenyezi Mungu.
Nimewakumbuka.
Na sisi tumekumisi na ndio maana nikakutafuta kwa mbio zote. Kasema haiwezekani Ramadhani mpaka imalize Nuru asije humu ndani.
Alhamdulillah.
Haya, tuwenzetu, karibu basi.
Asante. Assalamu alaikum watazamaji na wasikilizaji popote mlipo Tanzania wote.
na wasikilizaji
Naitwa Nuru Hamisi Mdungi, nakaa pale pale Michenzani, jumba namba 1.
Mjini mjini.
Kwa hiyo leo tunapata vyakula vya Michenzani Michenzani.
Mjini.
Safi sana.
Vyakula vya amani na upendo.
Asante.
Na inaonekana kwamba kabla tujaenda kwenye hicho chakula, mwenyekiti na wengine tulikuwepo, kwamba ulikuwa ukikaa maeneo ya Michenzani, hata kama unakula muhogo mtu anakutafsiri wewe unakula vizuri tu.
Wakati huo mpaka leo.
Sijajua. Yaani hizo fikira zangu wakati huo mimi.
Yaani mtoto wa kimjini mjini.
Nilikuwa nikipita nilikuwa nikipita, hapana, unajua mtu ukiangalia yale majumba, mtu anakaa Michenzani.
Kwa haiba ya nyumba au kitu gani? Au wakazi wenyewe? Kwa sababu ya horofa ya roshani.
Kumbe ankula mihogo.
Akili ya kitoto.
Muhogo chakula vo na protini ule.
Tena kitamu sana.
Muhogo chakula lakini
Tena kizuri.
sana.
Hautambi bado.
Watu wanaamini muhogo watu wa shamba tu ndo wanakula. Hata mjini tunakula.
Na pia mjini.
Kabisa kabisa.
Eh,
Nuru, nilikuona kwenye iftari.
nilikwenda.
Asante. Haya. Twenzetu, usipike muhogo maana hautakiwi kambi ya nyuma huko.
Na pembeni yake pia.
Hatari, Nuru.
Haya, nitampikia anachotaka.
Na twenzetu. Tena. Iftari ya leo inaletwa kutoka Michenzani.
Mama Adinani utapumzika huko. Na babake Hassan tunapikiwa mundani.
Haya, leo nitawapikia biriani ila la nyama.
Twenzetu.
Asante.
Ili pishi liliombwa. Kwa hiyo jamani, chukua Ramadhani biriani linalika, sikukuu ndo upishi kabisa.
Mm.
Na hizi za mwisho mwisho tena hapo ndo zenyewe sembe, wali kwa harage.
Na ndo maana tukasema tuwauaga. Na ndo maana ukasema leo tuwauaga. Haya, twenzetu biriani.
Na kama hupiki Ramadhani waandike vizuri ili kwa ajili ya sikukuu.
Jamani wasikilizaji wetu na watizamaji wetu, pishi la leo ni biriani. Mmeliomba biriani, liko uwanjani. Kuna wengine hawana uwezo wa kupikisha, lakini wale ambao wanapika wenyewe biriani liko uwanjani.
Kabisa.
Mimi napikisha.
Okay.
Kwa hiyo wasiopikisha ngoma iko uwanjani hiyo hapo, twenzetu.
Mm. Uandaji wa biriani kila mtu na alivyozoea mwenyewe, ila kwangu mimi nitawapikia la kwangu. Okay. Kwanza mahitaji yake nyama. Kwa leo nitapika biriani la nyama. Wengine wanaweza wakapika biriani la kuku, labda hata samaki.
La kuku.
Nyama nini hapo?
Lipo la samaki pia.
Yeah.
Nyama ziko nyingi. Ya nini?
Ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe.
Mhm.
Kweli kuna nyama nyingi kweli.
Ya mbuzi, ya kondoo.
Mbuzi, kondoo,
Ya ng'ombe,
Ulipokuwa kwa Arabuni kule ulikuwa unapika ya kondoo.
ngamia,
ya ngamia.
Pia nyama.
ngamia.
Haya, nitapikia nyama ya ng'ombe. Nitaandaa nyama yangu, inategemea na kiasi gani ambacho nataka kukipika, kwa sababu sisi tunapika hadi kilo 50.
Ehe. Amani na upendo.
Amani na upendo.
Nuru, tujikaze tuje tukakosa muda watu wakakosa mambo.
Haya, nitaandaa na nyama yangu, nitaichukua mtindi pia nitanunua. Nyama yangu hiyo mimi siichemshi, ila nitaiunga kama inavyoungwa nyama. Nitatia karipoda, nitatia paprika, nitatia blasini wa unga, nitatia nini naita hii? Tangawizi na kitunguu swaumu nitachanganya na ule mtindi wa mwanzo na chumvi. Nitaiweka jikoni hivi taratibu taratibu na moto wa saizi tu. Wakati naenda usitie maji, wakati naenda kuchemka najitia maji yenyewe, inajitoa maji. Inachemka, kishachemka pale nachukua zile nyanya zangu nilizozisaga kabla.
Nyanya ndo hizi tungule.
Sorry, tungule. Tungule za maji na tungule ya pakti lazima. Narudia tena, nategemea na saizi yako. Nitachukua zile tungule zangu hapo tayari nishakaanga vitunguu. Na uzuri wa biriani, ukitaka biriani lako ziwe tamu zaidi, vitunguu pika usiku. Kama kesho napika biriani, nitaanza kukaanga leo vitunguu usiku, nitaviweka mwenyewe mpaka vijichuje. Baada ya hapo nitachukua zile tungule zangu nitamiminia katika ile nyama yangu. Pia kumbuka pia kuna mbatata hapo nimezikaanga, sijazichemsha.
Mhm. Ndio.
Nitavotia tungule yangu zote mbili, ya pakti na ambayo tayari nishaisaga. Nitaacha ichemke taratibu taratibu. Vile viazi nitakuja kutia mwishoni kwa sababu tayari nishavikaanga. Baada ya hapo nitachukua hivyo viazi nitavitia, nitachemsha, yani vitachemkia. Nitachukua na ndimu. Nitavotia ndimu, nitaacha ichemke. Ikishaiva kabisa nachukua vitunguu vyangu ambavyo nishavikaanga tokea jana au hata leo, inategemea na mtu kwa muda huu. Unatia kwa juu vile vitunguu vyote. Ukishavitia vitunguu kwa juu utavibakisha kidogo kwa ajili ya kuchanganyia kwenye wali. Baada ya hapo nitaweka rosti zangu pembeni tayari. Nitachukua mchele wangu nitauchemsha. Nitapouchemsha katika
Na mchele lazima uwe basmati.
kila mtu na uwezo wake, hata ule wa kawaida, lakini ajue tu kiasi cha maji. Maana michele mingine inaiva sana.
Kisia na inavurugika.
Ehe.
Kama mapembe anataka utaalamu yani.
Kabisa.
Ewa. Wakati nachemsha maji yangu,
Chukua pembe ukalitia kwenye nyama kila ukipika hiyo hivi.
Ng'ombe hilo.
Nini? Wakati nachemsha maji yangu, kwa mimi ninavyopenda udambu udambu, natia mule mdalasini uchemkie yani mzima. Natia
Zabibu.
Zabibu ndio kuitia baada ya kutia rangi. Natia iliki, karafuu, nachemshia yale maji afu natia mchele wangu.
Zao la taifa hilo.
Natia mchele wangu uchemke na chumvi. Nikishatia mule uchemke vizuri, nikishauchemsha nitaumimina maji. Yaani lazima mwage maji kwa sababu nipate kuweka rangi. Pale wakati natia, ninavyomwaga maji ndo natia na zabibu nazidondoshea kabisa. Then nachukua ule wali wangu natia kwenye sufuria, unatia kidogo mafuta. Natia kwenye sufuria wali wote, then nachukua zafarani naitia kwa juu. Usitie yote, natia tu mstari wa kwanza, labda wa pili, hivyo wa tatu.
Unapamba pamba.
Unapamba ili upate rangi mbili. Baada ya hapo utaupalilia wali wako.
Na upambia.
Ndo unapambia.
Ndio hiyo hiyo wewe sema.
Wazanzibari.
Tunaekana sana na lugha zetu kidogo.
Unapambia, ukishapambia ukihisi tayari, we mwenyewe utachagua. Unataka utie juu ya ile rosti lako au ile rosti ishakuwa tayari utakoroga, utatia tu kwa juu pembeni, au unataka harufu ile ya rosti ije kwenye biriani.
Umo umo ndani ndio utamu.
Basi nitachukua ule wali wangu tayari, nitauweka pale juu. Kumbuka vitunguu vyangu Nimevitandaza.
Kama unataka kuonja.
Nimevitandaza pale juu. Nitavichukua, nitatia upana, nitachukua wali wangu wa mwanzo nitapalia juu. Yaani nitatia juu ya mchuzi. Baada ya hapo vitunguu, kumbuka nilivyovibakisha vile.
Ulivyovikaanga.
Nilivyovikaanga vikabaki. Nitavimiminia kwa juu na malizia na ule wali wangu uliobaki. Hapo tayari nishachanganya, litatoka rangi mbili.
Mbili.
Kwa hiyo naweka, nafunika, naacha. Kwa hiyo ile rangi baada, yani ile ladha itakuja juu. Na hapo tayari ushatia kibiriani, ushatia biriani masala. Kwa hiyo ile rangi inakuja.
Mazuri.
Ule mchanganyiko wako ukishaweka baadaye kwenye kupakua mwenyewe utaangalia. Kama utachanganya, utautoa ule wali pembeni, then roast liwe chini hapo wewe mwenyewe. Biriani yako tayari.
Wewe mwenyewe na maamuzi yako na mapishi yako, lakini nadhani kama utasema Nuru hujamwahi vizuri, ingia kwenye YouTube yetu, kipindi utakikuta, utakuwa unamsikiliza hatua kwa hatua alivyokufunza ili uweze kupika biriani, si ndio? Kwa sababu tunajua sikukuu ni furaha, sikukuu ni biriani na pilau. Huna ndani ya nyumba umepiga vitunguu na kaanga pilau, unapika pilau.
Hii Ramadhani mwenyekiti, toka kwanza la 10 la kwanza la pili watu tunapiga biriani tu usiku.
Umeona?
Mama amekufundisha nani huo utaalamu wa hiyo swali?
Nisiwe muongo.
Sijawahi kusikia pilau kama hiyo, sijui sijui biriani, sijui nini.
Biriani,
Nisiwe muongo, si katika kikundi chetu tuna chef anaitwa Hamida. Kwa hiyo ujuzi wote huwa akipika oda au akinini, mimi huwa nachukua kwake.
Hamida kadi huyo. Si kadi tu anapika, lakini pia kama kuna watu wanataka kutoa oda zao basi wawahi mapema kwa Nuru. Mea kwangu ipo.
Wawahi mapema. Pia ni kwa naombi langu kwamba Amani na Upendo tuli katika uwezo wetu Mungu atujalia tutakuwa na iftari pale tarehe 12 Alhamisi. Kwa hiyo yani hadi sasa hivi idadi yetu ishaisha, yani ndo basi tena.
Sasa unatualika au
Siwaaliki na kwa taarifa. Tunafutarisha mayatima. Kwa mwakani pia tutaomba michango yao kwa sababu unajua yatima kwa yote anayeguswa.
Okay.
Sisi kama vijana vidogo Yani hapo ndo stop hapo.
Kwa safari ndio lishapita hilo, mshaliandaa. Lakini sisi wanachapuo tunakuja bila kadi. Timu hii lazima ije pale Amani na Upendo.
Tutakuja kusimamia, sio wasimamizi.
Tena tutavaa kitaifa basi. Kama juzi tulivyoandikia Amani, tulivaa kitaifa, watu walivaa kitaifa pale black and white. Mambo yalikuwa mazuri.
Inshallah, kwa sababu si wenyewe tumejichanga vijana, tukaamua tufutarishe mayatima.
Si vibaya na sisi tutakuwemo.
Asante. Pale pale Michenzani, namba yangu ya simu
Asante sana. Wanaotaka oda hao.
0655 33 59 30. Kwa hiyo tunapatikana muda wote.
Na hata kama unataka kwenda kufunzwa pia hujachelewa ili upike biriani.
Hujachelewa, kila kitu ukitaka oda, watugea event, kwa sababu sisi vijana tunasaidiana,
Mnajiajiri
Na huu mwezi labda nikuulize swali langu, huu mwezi watu wanakuja kupikisha chakula gani sana toka kwanza Ramadhani?
pesa zenu tunasaidia wengine.
Labda chakula gani wanakuja kupikisha watu? Nataka kujua.
Wengine wanataka tambi sijui na kuku. Kila mtu na futari yake, wengine miogo hiyo kama mnaosema mtaki.
Mihogo?
Kupika.
Wewe unashangaa.
Muhogo wa rosti.
Yaani hapo ndo nilikuwa napataka. Nimekuuliza kwamba kumbe bado watu wanakuja kupikisha mihogo.
Kuna watu hawajui kupika hapo huko nje jamani.
Ndio.
Warosti
Hao wengine majukumu wamebanwa sana na
Wanakuja yellow lines pia.
Kuna wengine hawajui kupika, kuna wengine majukumu, kuna wengine anahisi nikipika mimi changu hakina ladha.
majukumu.
Bwana, tuzungumze ukweli tu.
hakiwi kitamu.
Kuna wengine kupika hawajui bwana.
Hawajui.
Hana neno.
Lakini tunajifunza jamani.
Mama mipango kama mmoja wapo ni wewe basi
Kabisa.
Ustazi, umeng'ara
Ah, mimi kupika
tusibane bane maneno.
Mimi nasema ukweli.
hapana.
Kwa hiyo hapa ndo nafasi ya kuweza watu watu mwenyekiti, kuna watu huo muhogo baada ya kuchukua kutia kwenye sufuria, muhogo unapikwa.
Sijui kupika lakini kwa muhogo najua. Lakini kwa biriani alolipika Nuru silijui, lakini muhogo unapikwa. Watu hawajui kupika chai, anaiunguza.
Muhogo unapikwa, watu hawajui kupika chai, hawajui.
Chai inapikwa, chai unaacha kati,
Anaiunguza.
Ndio haya
Na
unapika chai.
ambayo
anaiunguza chai na sufuria ya
tunazungumza na sasa hivi huu utandawazi, kila mmoja yupo kwenye status huu. Watoto tunawachia kila wakati yupo kwenye YouTube, sio kwenye nini.
Mambo mengi mtihani, watoto wako
Mtoto unarudi baba
Tunafundishwa
halia
unakula.
jamani.
Kuna watu washaacha watu humu.
Watu wanafunzwa.
Kwenye
Kuna watu washacha wake
washaacha wake.
Wawarejee, wawarejee.
kwa sababu ya kupika.
Sio mbaya mtu ajue kupika afundishwe.
Mtu ana siku ya kwanza anavumilia, siku ya pili anavumilia.
Kwa hiyo ili kuziepuka hizi aibu ndogo ndogo, jamani, kuna kikundi cha Amani na Upendo, wapo kina mama pale, watawafundisha watoto wenu bila ya tabu yoyote. Sio lazima mtoto ajue kupika wali na mchuzi na mboga tu.
Mimi mwanangu nataka kumleta.
Wapelekeni wakajifunze mapishi mbalimbali ili waweze kutengeneza fahari ya bite.
Huyo Bilaila
Na tuna listi yetu nitaiposti mimi baadaye,
Fahari ya bite.
Mimi nitakuletea mwanangu Laila ati aje
ipo ya sikukuu.
Haya.
kujifundisha kupika.
Kabla baba mtu hajapokea pesa nyingi la muhimu.
Umeona, kashapokea kwa rubani. Kwa hiyo Laila lazima ajue kupika pika.
Ampeleke.
Atarejeshwa.
Rubani karudi kachoka. Unajua sisi kuna kitu kama ndo hatuna uwezo sijui au vipi, lakini unajua kila time kuna chakula chake na kila muda kuna chakula chake.
Kabisa kabisa.
Ndio, uwezo.
Umeona?
Kuna chakula cha jioni, kuna chakula cha mchana, kuna cha
Sasa kama ile biriani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunafutaria.
Wakati wa
asubuhi.
Wakati wa kufutari mbona nakula?
kuftari, wakati wa daku, inategemea we mwenyewe tu.
Watu wanakula.
Sasa ukishakula ile si ndo tunaita suti, futari da futari hiyo hiyo, daku hiyo hiyo.
Sasa biriani na pilau na tofauti gani jamani?
Sasa hayo ndo maamuzi yako we mwenyewe. Watu wengine wakipika biriani, lakini atapika na ndizi mbivu,
Ni
Kabisa.
atapika na tambi, lakini ukiamua kitu biriani kinaanguka uwanjani, biriani tu
sawa.
Biriani.
Kuna siku mimi nataka
lele lele.
Kama Tala Kitaifa ameamua pilau, pilau.
nipikiwe hizi njugu mawe.
Umeona, na tumepiga pia. Kwanza ninasemaje katika hizo tenda ambazo ninampa Nuru, lakini pia ninamtafuta mpishi wa pilau ya juzi. Ah, hongera sana, pilau umepika imepikika.
Ya, pilau imenyooka tamu. Nahisi ni wengi au itakuwa mtu mmoja.
Kabisa. Pilau sijui vipi utaratibu ulikwenda, lakini sifa tuwape.
Pilau
Na imepikiwa
Unajua siku zote mtu anapofanya
limenyooka.
sana.
uzuri sifa yake mpe. Pilau lilikuwa zuri, pilau halina mbambamba, pilau halina mushkeli wowote.
Walobahatika.
Pilau ni tamu kweli kweli, liliongoka. Kwa hiyo wapishi mlitendea haki iftar. Kwa hiyo kama na nyinyi oda zenu mnapokea, basi watu wataleta waje kupikiwa.
Mashaallah. Kwa kweli tulishiba jamani.
Umeona eh? Uongo uongo.
Kweli.
Haya bwana Binuru ndio huyo hapo kaingia mitamboni, lakini sifa ya humu ndani ukiingia utoki tena.
Sasa ngoja nikwambie, sasa ile pilau mie nilikula siku mbili.
Kesho tunakuhitaji. Umeona eh? Bonge la kontena.
Au na tumbo hilo. Ah, mimi nilikula pale pale likaisha kusema kweli tamu.
Kwa sababu ile pilau halishi hamu.
We mtu we.
Alafu ile pilau haligandi mikononi.
We duo.
Umenifahamu eh?
Mm.
Ni pilau ambalo kwanza halina mafuta mengi.
Limoto.
Limepikwa eti.
Limepita. Lakini mimi naomba tukijaliwa na uwezo wa
Walopika wametulia
Nyama laini.
Mwenyezi Mungu. Umenifahamu eh? Unajua shirika na hizi taasisi tumeanza lile swala la iftar na tuwashukuru wale wote ambao wameweza kujitokeza. Hakuwezi kukakosa changamoto. Mwenyezi Mungu atujalie, atusamee, hatujatimia, umenifahamu?
Hatujatimia sisi binadamu.
Lakini mwakani nadhani kutakuwa kuna utaratibu mzuri
Zaidi ya ule.
zaidi,
zaidi ya ule, kwa sababu mara nyingi unaambiwa kwamba kitu anza, usisubiri.
Yeah.
Pale utapoanza zile fursa na makosa utapoyapata ndipo utapokuja
Ndo
Unajifunza.
kujifunza. Tulikuja kugundua kitu, lakini mwakani tunawaambia kwamba wale waliofaulu mwaka huu kuchukua vipasali 7 7, mimi nazungumza kabisa, wakakosesha wengine.
Reality.
Mwakani nadhani kama utaratibu kama utapita, mtu anaingia ndani tayari amepewa kipasali chake pale pale getini.
Ala hatu wapi wakaswali wamalize, wasije wakafungua wengine akageuza njia wakaondoka.
Hakutakuwa na utaratibu mzuri, kwa sababu ile kwamba kuna baadhi ya wasimamizi tu, sio wote, wengine kidogo walikuwa nafsi zao sio nzuri.
wakakupandisha dhambi.
Unajua shughuli na ina mambo mengi, na kwenye mikusanyiko ya watu kuna mambo mengi.
Tumefika kuwashuhudia mtu ana vipasali 7 ndio kupeleka kwenye gari.
Sana.
Sasa hichi kitu kwa ajili ya wananchi,
Mtihani.
Ndio.
Mtihani.
umenifahamu?
Kwa hiyo ni jambo limeenda vizuri, tunashukuru.
Kutenda kosa si kosa, kosa kurejea kosa halitojirejea tena kosa.
Tunawashukuru waliojitokeza wote, na pilau lilikuwa tamu kwelikweli,
Mno.
Sana.
nzuri kabisa. Kwa hiyo wapishi tunawapongeza, taasisi zote
Kabisa kabisa.
Maana kama mpishi kila ile biriani unajua sasa
tunazipongeza,
Manake mpaka mpishi na yeye humu ndani kakisifu chakula.
biriani pilau limepikwa.
Kakikubali.
Pia mambo mazuri.
Chakula kilikuwa kizuri, tuwape hongera. Lakini vikosi vya ulinzi na usalama vimefanya kazi nzuri, hatukusikia tukio lolote ambalo lilikuwa baya.
Ah, ila watu wengi lakini watu wamejitahidi.
Amani na utulivu umewetawala.
na Mwenyezi Mungu alilinda neema yake.
Kabisa.
Kwa hiyo jambo kubwa kwamba tunaswali magharibi, tunaswali na manyunyu nyunyu ya mvua,
Mvua neema imemwagika,
Mashallah.
ni baraka kubwa sana ile.
mvua Tumeenjoy kwa pamoja.
Siku ya pili yake hamna mvua. Mwenyezi Mungu tu akasema kwamba hili jambo la kheri limekuja na mvua na watu tumefutari kwa mvua, yani tumeondoshwa ile joto, kwa sababu pale tungesema tuweke IC.
Baraka. Ingekuwa mtihani mafeni.
IC ngapi kipindi cha joto? Mafeni mangapi pale?
Kweli.
Lakini ni waja wa Mungu, tumependwa kabisa.
Mungu katupenda kwa sababu lile ni jambo la heri ndani ya nchi yetu ambalo tumelifanya.
Na alafu basi ile mvua inanyesha ile wala huisikii kabisa.
Na wenzetu Pemba pia wanatamani litawafikia, wala msijali.
Tutafanya hilo.
Inshallah.
Unguja na Pemba yote ni moja, viongozi wetu ni hawa hawa. Lakini nampongeza sana makamu wa pili wa rais.
Kabisa.
Kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya pale Mheshimiwa Hemedi na watendaji wake, kamati mbalimbali, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Sisi hatuna la ziada humu ndani, tunachukua fursa ya kukuaga. Lakini Nuru, wasikilizaji unawaambia kesho utawapikia kitu gani?
Mwalike Nuru kwenye makuruani tukufu.
Mashindano ya Qur'ani Nuru pia yapo
Inshallah.
Sasa hivi tushamaliza ile, tunakwenda kwenye mashindano ya Qur'ani.
Jumamosi. Mashindano tunataka tujitokeze kwa wingi.
Tutakuwepo.
Huenda ukabahatika ukaenda umra.
Sasa pale pana fadhila nyingi zaidi zitapatikana pale, malaika wema watakuwepo kwa ajili yetu sisi tu.
Amina.
Unajua siku zote watu wanazitafuta kheri pa kuzipata hawana, lakini sisi tushukuru kuna wenzetu Mungu kawapa maono ya mbali, wanatuwekea vitu kama hivi, basi na sisi tukaribie, hatuna sababu.
Ni kweli. Mashallah. Ni Jumamosi hii, sio?
Jumamosi hiyo ambayo tunakwenda nayo.
Tutajitokeza kama tulivyojitokeza iftari, tutajitokeza kwenye mashindano.
Tukakisikilize kitabu pale, tukawaunge mkono vijana wetu, na sisi Zanzibar pia tutawakilisha kijana wetu pale.
Ni kweli.
Mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa.
Kabisa.
Lakini pia kama kuna wafadhili ama na nyinyi Amani na Upendo mna chochote ambacho mnataka kutoa, tunakupeni fursa. Taasisi zote zikiwa bado changa, zikiwa bado pevu, zikiwa zimekuwa.
Inshallah.
Hongera sana PBZ, benki ya watu, chaguo la watu.
Ah, ilifanya kazi kubwa.
Kazi kweli kweli. Binuru, sisi tunakukaribisha kesho kama kawa.
Inshallah tukijaliwa.
Asante sana.
Haya.
Sisi tunaaga humu ndani. Muda wetu
Na mimi
Haya.
umekwenda.
nawaaga jamani kwa elimu.
Haya, karibu tena.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Nadhani wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia katika kipindi hiki cha Chapuo, ni kuambia kumalizika kwa Chapuo ya leo ndio mwanzo mzuri wa Chapuo ya kesho, Mungu akipenda, ikiwa ni Blue Monday ambayo watu kila mmoja ameamka na pirika za hapa na pale, lakini tahadhari, we mzazi ambaye unaelekea madukani, jamani, mimi nasikitika sana kwa we mzazi ambaye unawachukua watoto wa miaka 4, mtoto wa miezi wa nini huko, mchukulie vigezo tu. Kesho na usiku mimi nikwambie kwa heri.
Haya, hongera sana Binuru kwa kutupikia biriani. Bila shaka kwa yule ambaye hajui biriani na alikuwa anaomba anamtumia message, Ukti Dida kajifunza kupitia hili.
Asante.
Mi sina la ziada, naitwa Ukti Asha Hamadi.
Nashukuru. Asanteni, kuna Binuru mpishi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza salama, kumalizika salama, ila tunawaambia tu wenye chapuo pale ambapo inamalizika siku 100 za wizara fulani, si ndio? Basi na sisi ndipo tunaanza chapuo. Naitwa Ustaz Muharami, leo nimependeza sana alhamdulillah rabbil alamin, lakini pia sio kwa niaba yangu, ni kwa niaba
Kuna mtu ananiuliza hiyo kanzu shati.
kwa niaba ya mke wangu.
Mashallah,
Asante,
Hii ni
mashallah.
hongera mama mwenye nyumba.
surprise, mke wangu ananipenda. Nimekwenda nimekuta shati limeshonwa hili.
Anakupenda, mnapendana.
Sio shati, lakini kwa mtu anaonitazama kwenye kioo anahisi kama ni kanzu. Kwa hiyo haya ndio mashati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unaona?
Mashallah.
Kuna nguo Ramadhani ina nguo zake
Director
Kwa hiyo
bwana.
tuletee huyo mtu kapendeza.
naitwa Ustazi Muharram, nampenda sana mke wangu.
Hatari kweli kweli.
Sana sana.
Eh, mke huyo.
Napokafuta ambayo ananipigia sana.
Yeye ndo yeye.
Asante sana wifi yetu, zaidi yako wewe hakuna mwingine.
Tutamlipa huyo Mama Abduli. Tutamlipa huyo, atukopeshe.
Kama kuna labda pengine, unajua mimi sinaga wale labda pengine wa pembeni pembeni.
Kabisa.
Kama kuna mtu labda pengine anaumia ni yeye.
Babu hebu tuache. Au kama anatamani ni yeye mwenyewe au vipi?
Asi vibaya, unajua bado tunazo nafasi za kuoa, lakini kwangu mie kwanza bado kwanza.
Lakini bado nafasi za kukera kwenye nyumba bado.
Bado sana.
Za kupeleka maudhi bado.
Bado hata kama mtu anajua kupika vizuri nini, lakini mi kwanza nipo na
Asante.
Mbona kama mafumbo?
mke wangu.
Mbona mambo haya vipi?
Sielewi.
Mama Abduli tuwage.
Blue Monday naona inamaliza vyema.
Asante, na mimi namalizia kumwambia kwamba unaambiwa wa kukuzidi hayupo na wala hatochomoza. Mimi sina tena la ziada, langu jina ni Mwana Hawa Rajabu, ukiniita Mama Abdul, mambo yetu yote yatakuwa sawa sawia, lakini usisahau tukashiriki kwa pamoja mashindano ya Qurani ya kidunia katika viwanja vya Amani pale. Tufike kwa wingi sana, tufike kwa wingi mno. Kama bado hujatoa, sisi tunakwambia tunapokea. We tuletee tu hata kama kidogo, sisi tunapokea.
Bado hatujaona wale wanaojitokeza wale.
Au tunao hao.
Eh, tunao.
Tunao hao.
Basi. Utakuwa unanitupia tupia huko.
Kabisa kabisa. Tunakwenda zetu kujiunga na wenzetu kule kisiwani Pemba, wapo tayari kwa ajili ya kukuletea mazuri ambayo wameweza kuiandaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi unakwenda zake huo.
Ya kitabu chema.